Gone out of the camp to hide themselves in the field, saying, when they catch them alive and get into the city. Verse number 13, and the one of his servants answered and they said, let some take, I pray thee, five the horses and the remain which are left in the city. Let's jump to verse number 19. And that Lord answered the man of God and said, now beyond, if the Lord should make windows in heaven, might such a thing be? And he said, beyond, you shall see it with your eyes, but shall not eat thereof. Verse number 20. And so it fell out unto him, for the people trod upon him in the gate, and he died. Our dear everlasting Father, we are before your holy presence. We have come to commune with you, O God. And the Lord, we want to thank you for this hour of time you have settled us to hearken to your living word. How I pray that it is going to help each and every one of us. And therefore, I ask the Holy Spirit to enable us understand the living word of God. I just stand on this altar as a vessel. Lord, use me and enable me to be a blessing to your people whom you have brought them into your holy sanctuary. Meet with their heart desires, even through this word. In Jesus' name, I pray and give thanks. Amen, amen. As we sit, turn to the person standing on, seated near you, next to you. Tell him or her, it shall happen. It shall happen. It shall happen. Itatendeka. Ningependa fungua kinywa chako ukiri ukisema itatendeka. I believe it shall happen. Si useme naamini itatendeka. Itatendeka hata wakati hakuonekani dalili ya kutendeka. Itatendeka hata wakati haijulikani itatendeka namna gani. Itatendeka hata kama huoni mtu anayeweza kutenda. Itatendeka. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo ninaleta habari njema kwa mtu ambaye amekaa akikumbana na changamoto za maisha. Ninazungumzia mtu ambaye amekumbwa na shida na matatizo ya aina yote. Ninazungumzia mtu ambaye amezunguka Nairobi hii akitafuta kazi na hajapata. Ninazungumzia mtu ambaye ametishiwa na landlord kwamba iwapo hautaenda kulipa hiyo kodi ya nyumba, hiyo nyumba itafungwa na utafukuzwa. Na mtu wa aina hiyo hako katika hali ya kuwaza na kuwazua, akijiuliza itakuwaje. Kitu ambacho ninasema kwako ni kwamba itatendeka. Praise the name of the Lord. Ninazungumzia mtu ambaye anasema kweli, nilianza hii project mwanzo wa mwaka na niliamini, nilikusudia inapoenda kufika Julai nitakuwa nimeimalizia, lakini ikafika wakati fedha zikakatika, mfereji wa pesa Ukakatika, kukawa hakuna flow ya pesa, na sasa unajiuliza itaenda kuwaje? Ni kwa maana hata ni loni ulichukua. Niko hapa asubuhi ya leo kukuambia kwamba itatendeka. Ninazungumzia mtu ambaye anasema Mungu amenikirimia na kipawa cha uimbaji na ningependa kuingia studio, lakini mahali ambapo ulikuwa unadhania kwamba utapata pesa, sasa hiyo milango imefungika. Niko hapa asubuhi ya leo kukwambia kwamba itatendeka. Praise the name of the Lord. Mahala ambapo tumesoma, ukiangalia kifungu cha 6, kulitokea njaa, kulitokea kiangazi. Praise the name of the Lord. Kwa Wasamaria, na Biblia inasema kwamba hiyo njaa ilikuwa kali, ni kwa maana wakakula chakula walichokuwa wamehifadhi kikakwisha, na baadaye wakakula mifugo, wakachinja mifugo ambao walikuwa nayo ikiwemo mbuzi, ng'ombe na kadhalika, na sasa wakageukia kuanza kuchinja mifugo ambayo inatumika kama vyombo vya usafiri, kama nini? Donge, punda. Haleluya. Wakakula, wakachinja punda wakitupa vichwa, lakini baadaye wakageukia hizo vichwa wakaanza kula, wakakula vichwa zikaisha, wakaanza kula waste ya njiwa. Haleluya. Kulikuwa kubaya, na nataka niseme watu wa Mungu wanaweza pitia maisha magumu. Watu wa Mungu wanaweza kuishiwa na fedha mfukoni. Watu wa Mungu wanaweza ishiwa na chakula jikoni. Watu wa Mungu wanaweza kwama kimaisha, lakini sio mwisho. Praise the name of the Lord. Tingiza mtu mwambie hali yako is not final. Your situation is not final. Praise the name of the Lord. Yeah, hali yako inaweza kukuzungumzia ikikwambia you are at your dead end, huko katika mwisho wako, lakini niko hapa kuambia kwamba itatendeka. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema kwamba njaa ikawa kali, na kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, hawakuwa wanatangamana na watu ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ikatokea kwamba kulikuwa na watu wana walikuwa na ukoma. Wakati ambao kulikuwa na hoteli walitupwa nje ya lango, na wakati pia wa njaa walikaa pale. Yaani ni watu ambao walionekana hawafai. Praise the name of the Lord. Tunaishi dunia ambao kuna watu ambao wanaonekana hawafai. Wengine wanatoka katika familia ambazo wanaonekana hawafai, lakini nataka niseme kwamba Mungu akona uwezo wa kubadilisha yule ambaye anaonekana hafai akawa ndiye anafaa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hawa watu wanne wenye ukoma wakawa na urafiki. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba walipotupwa nje walikaa na wakakaa, lakini siku ikafika. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wakati when you are at a place where seems to be no hope, my brothers and sisters, you can still trust upon the Lord. Wakati uko mahala ambapo hakuna tumaini, mpendwa, unaweza kumtumainia Mungu. Unaweza ukamtumainia Mungu. So Biblia inasema kwamba walijirudia na wakasema kwamba hata tukikaa hapa tutakufa. Tukiondoka ni heri tuondoke, hata tukifa tufe kama tunatembea. Hallelujah. Na juzi tulikuwa tunapiga story na wachungaji wenzangu, na tukawa tu tunapiga story, na tulikuwa tunapiga story tukiwa tunatembea kwenda kuangalia land somewhere. Na Tukawa tunasema katika haya maisha ni heri ijulikane kwamba wewe haujashindwa, ni kwa sababu unajaribu. Watu hushindwa ni kwa sababu hawajaribu. Haleluya. Na ni vizuri wacha niseme kuna huyu mtu ambaye kwa mazishi yake kuliandikwa kwa ile tombstone, he tried. He tried. Alijaribu. Hayo ndio maneno ambayo yaliandikwa kwa tombstone. Alijaribu. Na ningependa wapendwa tuwe na moyo wa kuendelea kujaribu. Because hata wazungu wanasema practice makes perfect. So wakatoka, na walipotoka wao wameamua waelekee mahala ambapo kuna chakula, na chakula kilikuwa kinapatikana kwa camp ya Syrians. Hallelujah. Na Wasyria walikuwa mambo mbaya. Hallelujah. Walikuwa wamejenga ukuta, na hakika